Strategy namba moja ambayo watu wanaitumia ni kufanya vitu vidogo katika namna ndogo. Doing small things in small ways. Unafanya vitu vidogo katika namna ndogo. Wako watu ambao ndio wanachofanya. Anafanya vitu vidogo lakini anafanya pia katika namna ndogo. Ukifanya hivyo, wewe utakuwa ni ordinary person. Utakuwa mtu wa kawaida. Ndio sasa mimi bana nataka kuanzisha biashara ya nguo. Utafanya nini? Ah, sinaenda kununua Kariakoo na posti, natuma kwenye magroup. Hapo unafanya kitu kidogo na kwa njia ambayo ni ndogo, utabakia kuwa mtu wa kawaida. Aina ya pili au strategy ya pili ya kufanya vitu ni kwamba unafanya vitu vidogo katika namna kubwa. You do small things in a greater way. Ndio maana Martin Luther aliwahi kusema hivi, if I cannot do great things, I can do small things in a greater way. Kama siwezi kufanya vitu vikubwa, naweza kufanya vitu vidogo katika namna kubwa. Ndio unaona sasa kila mtu anauza karanga kwa kupiga zile la ta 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 ta. Zikaja hapa kitu kinaitwa Diamond karanga. Humu ndani inawezekana kila mtu alikula. Sasa ile amefanya kitu kidogo katika namna kubwa. Ni karanga zile zile, lakini amezifanya katika namna kubwa. Amezitengenezea ukubwa. Kwa hiyo issue sio lazima ufanye kitu kipya. Unaweza ukafanya kitu kile kile kwa namna ya tofauti. You can do the same thing in a different way. So na wewe pia unapotaka kujitofautisha unajiuliza, na inawezekana kila mtu anafanya, lakini mimi nawezaje kukifanya hichi kitu kwa namna ambayo ni kubwa tofauti na watu ambao wataiona? Kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa noticeable. Ile ya kwanza unakuwa ordinary, hii ya pili inakufanya unakuwa noticed. Watu wanasema, say, kila mtu anauza juice, lakini huyu kwa kweli hii juice lazima nikaonje, sio kawaida. Juice gani inapigiwa makelele hivi? Kila mtu anauza miogo. Miogo jamani, tumekula sana tukiwa wadogo wadogo, lakini leo kuna watu wanauza miogo hapa mjini, yani inaonekana kama vile ni biashara fulani, na watu wanatoka huko majumbani kwao tu tukale miogo. Hawa mje kuona ni miogo ya kawaida tu, lakini wanafanya kwa namna ambayo ni nini tofauti. Kwa hata kama unauza pilipili. Mimi siku moja nilikuwa nimesafiri, nilikuwa Nigeria. Sasa tumepanda kwenye cab na yule dereva ananiendesha, tukawa tunapiga piga story, akaanza kuniuliza, do you like pepper? Sasa nikasikia simuelewi, unajua na accent yao fulani. Nikamwambia pepper, mara kwanza kasikia kama sema pepper. Nikamuuliza, what do you mean? You don't like pepper? Nikamwambia pepper. So yes, pepper, pepper. Akaanza kunielekeza ndio nikamuelewa sasa. Akasema ah, nikamwambia no, sio mtumiaji sana. Nikamwambia okay, I'm an exporter of pepper internationally. Yaani yeye anasafirisha pilipili kimataifa. Dereva ananiendesha kwenye cab. Nikamuuliza, which country have you exported before? Akaanza kunitajia, nimepeleka sio Gambia, nimepeleka wapi? Akasema in your country there's no pepper. Nikamwambia ipo. Akasema when you come back I'll give you sample. Yaani anipe sample ya pilipili nitoke nayo Nigeria nilete huko. What am I trying to say is doing a common thing in a great way. Hakuna kitu ambacho ni cha kawaida kikikaa kwa mtu ambaye sio wa kawaida. Everything is common until uncommon person touches it. Chochote ni cha kawaida mpaka pale mtu asiye wa kawaida atakapokishika. Ndio maana wote akiona cha kawaida, akikishika yeye, kila mtu anakimbilia, anakiona sio cha kawaida. So you can do small things in a great way. Namba tatu, you can do great things in a small way. Unafanya vitu vikubwa lakini katika namna ndogo. Ya kwanza unafanya vitu vidogo katika namna ndogo, unakuwa ordinary. Ya pili unafanya vitu vidogo katika namna kubwa, unakuwa noticeable. Ya tatu unafanya vitu vikubwa sana lakini katika namna ndogo sana, unakuwa mediocre. Yaani wewe unakuwa a big fish in a small pond. Ndio ile kwetu mimi ndio msomi. Msomi gani? Umesha form 6. Ni sawa kwenu wewe ndio msomi, lakini tukikupeleka duniani wewe sio msomi. Katika watu wenye hela uko wetu mimi nimo. Sawa, lakini tukikupeleka mtaa wa pili hauhesabiki katika watu wenye hela. You are a big fish in a small pond. Kwa unakuwa ni mediocre, unakuwa ni mtu ambaye unasifiwa na watu, lakini in actual sense you are not big. Nilikuwa naangalia experiment moja waliwahi kuifanya kwa shark. Walikuwa wamemweka kwenye hizi aquarium hizi.
Unajua samaki wanaweka kwenye vile vyombo vya kuwafuga. Walivyomfuga yule shark aliweza kufikia inchi 8 tu, ndio ukuaji wake ukastop pale. Inchi 8 tu, ambayo inchi 8 ni kama useme ni sentimita kama labda 20 pengine, kama sentimita 20, inchi 8. Alafu the same species wakaichukua wakaenda kumtumbukiza kwenye mto, wakamwekea kitu cha kumtrack. Walivyomtafuta baada ya the same time na yule mwingine, huyo akawa amekuwa kwa sentimita 244, mara 12 zaidi ya yule ambaye aliwekwa kwenye kadude kadogo. Ndio maana some of you kinachowadumaza sio kwamba una uwezo mkubwa, ila uko sehemu ndogo ambako uwezo wako hauwezi kuonekana. Unafanya kitu kikubwa katika namna ndogo. Again, ndio maana ukienda kwenye michezo kuna wachezaji wanaanza kushine baada ya kwenda timu kubwa, wakati timu walizotokea walikuwa wanaonekana ni ordinary players. Kwa nini? They were doing great things in a small team. For you to shine, lazima uchange hiyo narrative. Namba 4, unaweza ukafanya great things in a great way. Unafanya vitu vikubwa kwa namna kubwa. Hapa ndo unakuwa greatness ndo inatokea kwenye maisha yako. Na wewe maadamu uko hapa leo, unatakiwa uwe na desire na ufanye decision kwenye maisha yako. I will do great things in a great way. Lazima ufanye vitu ambavyo vitashtua. Yaani ukiona Januari mpaka Disemba hakuna mtu ambaye ameshangaa kwamba bwana ndio nataka kufanya hicho kitu au ndio unafanya hicho. Hakuna mtu aliyeshangaa. Unajua unafanya mambo madogo sana. Fanya vitu ambavyo kwanza wewe mwenyewe ndio ushangae, useme hivi ni mimi au ni mtu mwingine. Wakati niko huko nyuma sana, kama ilivyo mtu mwingine yote, dream yangu moja wapo ilikuwa kununua gari. Sasa nikaa sina hela, nikasema jamani, sina hela ya kununua gari, hata ya kuulizia bei. Yaani ujasiri wa kuulizia bei ni ushindwe. Nikatoka nikaenda hapo, kulikuwa kuna showroom moja pale. Nikaenda pale, nikavaa vizuri. Naenda nikamkuta jamaa amekaa pale, nikamuuliza magari vipi? Akaniambia yapo, yanauzwa bei. Kaanza kuulizia ulizia pale, ili inauzwa shilingi ngapi? Nikamsumbua kweli. Inauzwa shilingi ngapi? Akanipita akasema ah, okay. Nikamwambia hili naweza nikaliwasha kidogo. By that time nilikuwa sijui kuendesha pia. Nikamwambia naweza nikaliwasha? Akaniambia eh. Nikamwambia lakini lisitembee, yaani nataka tu kusikia mngurumo wakati limepaki. Maana anaweza akakekea gia tayari. Akaniambia no problem. Nikapanda kwenye Range Rover. Kaingia, kawasha, kasema na nguruma vizuri, nguruma vizuri. Kaambia zima, kazima, funga. Akaniambia umenipenda? Nikamwambia ah, nimelipenda sana. Nikamwambia sasa hii hamna installment? Akasema unaweza ukaja ukaweka kidogo, baadaye ukaendelea kulipa nani. Nikasema sasa nitarudi. Sikumdanganya kwa sababu sikumwambia nitarudi lini, lakini nilimwambia nitafanya nini? Nitarudi. Nikamwambia nitarudi, nikatoka. Siku moja moja ushtue umaskini na wenyewe useme huyu jamaa naye bwana. Sio umaskini unakuzoea mpaka unaona wewe ni ndugu yake. Ushtue. Vaa vizuri, nenda siku moja pale Serena. Go and feel how it feels to be there. Kwa siku moja pale nilikwenda, tukawa tuna kikao na watu fulani, tumekaa hivi. Ghafla akaja one of the big business person, akakaa pembeni yetu. Kabisa mkubwa, ni billionaire, akakaa akaja pale. Ghafla tap, akaja kiongozi mwingine wa kisiasa mkubwa sana, akakaa pembeni pale. Hatujakaa vizuri, akaja director mmoja wa benki kubwa hapa nchini, managing director, akaja akakaa pale pembeni. Sasa unaona? Yaani unajua ukiwa pale hata kusalimia basi. Habari za leo? Na usisalimie wajue kabisa kwamba wewe pale ni mgeni. Ah ah. So jamani, habari za saizi? Ah, wanajua huyu hapa amevamia. My point is do great things in a great way. Hem, jipigie makofi kama umenielewa.